Kitabu cha Isaya sura ya 17 na ya 18. Naam, kanisa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni sana wapendwa, naitwa Mwalimu Petro, ninawakaribisha kwenye kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Ninaomba uweze kuchukua Biblia yako karibu, iweze kukaa jirani, ili pindi tunaposoma na wewe pia unasoma pamoja na sisi na kufuatilia pamoja katika hekima ya Roho Mtakatifu. Tusali. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya upendo wako na uaminifu wako ambao Bwana umeendelea kutupa amani na uzima katika maisha yetu. Tunaliinua jina lako Mfalme wa amani. Tunakutukuza kwa sababu hakuna Mungu anayestahili kutukuzwa aliye kama wewe. Tunaachilia maisha yetu mikononi mwako Roho Mtakatifu. Tunaomba rehema na msamaha kila maeneo ambayo tumekosea. Tunaomba Mungu tusamehe na kutuosha kwa damu yako. Roho Mtakatifu tunakualika, tunaomba uje Roho mleta uzima utusimamie, ili muda huu tunapoenda kulitafakari neno lako, tulitafakari katika hekima ya nguvu zako, na watu wote tuseme amen. Karibuni sana wapendwa, tunaendelea mbele na kitabu chetu ambacho tunaendelea kusoma kitabu cha Isaya, na leo tutasoma ile sura ya 17 na ya 18. Tuungane sasa na ndugu zetu wa Word Project ili tuanze rasmi usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti.
Mlango wa 17. Ufunuo juu ya Dameski. Tazama, Dameski umeondolewa usiwe mji, nao utakuwa chungu ya magofu. Miji ya Aroeri imeachwa, itakuwa kwa makundi ya kondoo, nao watajilaza huko, wala hapana atakayewatia hofu. Na ngome ya Efraimu itakomeshwa, na ufalme wa Dameski na mabaki ya Shamu watakuwa kama utukufu wa wana wa Israeli, asema Bwana wa majeshi. Tena itakuwa katika siku hiyo, utukufu wa Yakobo utapungua pungua, na kunona kwa mwili wake kutakonda. Tena itakuwa kama hapo avunaye ashikapo mabua ya ngano, na mkono wake ukatapo masuke. Tena itakuwa kama hapo mtu aokotapo masuke katika bonde la Warefai. Lakini kilichosazwa na mvunaji kitakuwa ndani yake, kama vile wakati wa kupiga mizeituni, matunda mawili matatu yaliyo juu sana, matunda manne matano katika matawi, matawi ya mti wa matunda, asema Bwana Mungu wa Israeli. Katika siku hiyo mwanadamu atamwangalia muumba wake, na macho yake atamtazama Mtakatifu wa Israeli. Wala hataziangalia madhabahu, kazi ya mikono yake, wala hatavitazama vilivyofanyika kwa vidole vyake, maashera na sanamu za jua. Katika siku hiyo miji yake yenye maboma itakuwa kama mahali palipoachwa ndani ya mwitu, na juu ya kilele cha mlima palipoachwa mbele ya wana wa Israeli, napo patakuwa ganjo. Maana umemsahau Mungu wa wokovu wako, wala hukuukumbuka mwamba wa ngome yako. Kwa sababu hiyo ulipanda mashamba yapendezayo, na kutia ndani yake mizabibu migeni. Katika siku ile ulipopanda ulifanya kitalu, na wakati wa asubuhi ulizimesha mbegu zako. Lakini mavuno yatatoweka siku ya huzuni na ya sikitiko la moyo lifishalo. Aha, uvumi wa watu wengi wavuma kama uvumi wa bahari! Aha, ngurumo ya mataifa, wananguruma kama ngurumo ya maji mengi! Mataifa wananguruma kama ngurumo ya maji mengi. Lakini atawakemea, nao watakimbia mbali sana, watafukuzwa kama makapi milimani mbele ya upepo, na kama mavumbi vuruvuru mbele ya tufani. Wakati wa jioni, tazama, kuna hofu, na kabla ya mapambazuko hawako. Hili ndilo fungu lao watutekao, na ajali yao wanaotunyang'anya mali zetu. Mlango wa 18. Ole wa nchi ya uvumi wa mabawa, iliyoko mbali kupita mito ya Kushi, ipelekayo wajumbe wake kwa njia ya bahari, na katika vyombo vya manyasi juu ya maji. Nendeni, wajumbe wepesi, kwa watu warefu laini, watu watishao tangu mwanzo wao hata sasa, taifa la wenye nguvu, wakanyagao watu, ambao mito inakata nchi yao. Enyi watu mkaao katika ulimwengu wote, na wenyeji wa dunia, bendera ikiinuliwa milimani, angalieni, na wakipiga tarumbeta, sikieni. Maana Bwana ameniambia hivi, mimi nitatulia na kuangalia katika makazi yangu, kama wakati wa mwangaza mweupe wa jua kali, mfano wa wingu la umande katika hari ya mavuno. Maana kabla ya mavuno maua yaangukapo, Na maua yakawa zabibu zianzazo kuiva, ndipo atakapoyakata matawi kwa miundu, na kuviondoa vitawi vilivyopanuka na kuvikata. Wote pamoja wataachiwa ndege wakali wa milimani na hayawani wa nchi. Ndege wakali watakaa juu yao wakati wa jua, na hayawani wote wa nchi watakaa juu yao wakati wa baridi. Wakati huo Bwana wa majeshi ataletewa hidaya na watu warefu laini, watu watishao tangu mwanzo wao hata sasa, taifa la wenye nguvu wakanyagao watu, ambao mito inakata nchi yao, mpaka mahali pa jina la Bwana wa majeshi, mlima Sayuni.